Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi ukipendacho Iftar and Chill. Oh, it's been a moment. Ramadhani tumefika from Ramadhani ya last year. We had a lot of things to discuss. Ramadhani ya this year ndio hii imetupata and alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuna watu wengi wametamani kufika hii Ramadhani lakini hawakuweza. Yeah. So kwa programu yetu leo tunataka kujiuliza ni nini tulipanga Ramadhani ya last year hii mwaka hatukuiachieve, na ni nini yenyewe tunapanga Ramadhani ya this year inshallah tuweze kuiachieve inshallah. Na ndani ya studio siko peke yangu, niko na wenzangu na nataka wajiintroduce wenyewe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Venye mmesikia, I want you people to introduce yourselves.
Na majina
Unataka kujiintroduce na nini?
nauliza tu, unajua kuna namna mingi sana za kujiintroduce.
Asema tu jina, huko mbele tutaendelea.
Sheikh Ali Mwega.
Oh, sema jina yako ni kama uko sure nayo.
Sheikh Ali Mwega.
Karibu sana Sheikh Ali kwa kipindi.
Shukran, shukran.
Alhamdulillah, and kama kawaida Haifa Muhammad, na naamini tuko na mengi ya kuzungumza ndani ya Ramadhan hii ambayo tumeweza kuandaa katika jamvi hili lenye watu watatu ambao naamini tutakuwa na mchango mkubwa wa kuweza kufahamu ni yapi ambao labda tumejiandaa ama ni vipi ambavyo tumeweza kujiandaa ili tuweze kuwafikia Ramadhani hii kwa usawa. Naam.
Karibuni sana kwa kipindi.
Shukran, shukran.
Shukran sana.
Ya Ramadhani ya last year tulipanga vitu mingi sana. Maybe Sheikh Ali utuambie tu kwa Ramadhani ya last year ni nini ulikuwa umepanga kufanya na hukuweza kufanya?
Ramadhani ya last year.
Ya last year tunaanziaga huko alafu tukuje hapa.
Wacha tuzigawe dunia na akhera.
Na ahera.
Naam.
Wacha nianze na akhera. Anasema nia nilikuwa niko nayo, nilikuwa niko na darasa ya Qurani nilikuwa niko nayo, lakini tukaanza, lakini vitu vikakuwa vingi sana.
Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Sikuweza kukamilisha. Sasa unaona tumeanza darasa nini, lakini vitu vikatokeza ikaenda hivyo. Ingine tena nini? Kumaliza Quran khitma. Unajua saa zingine unajikuta in total Quran yenye umesoma mwisho wa Ramadhan ina account to the holy Quran, like Quran nzima. Lakini in reality haujafanya khitma. Unajua kuna tofauti sana. Sasa unajua sisi kama masheikh saa zingine uko na halka za Qurani huku na kule tofauti tofauti na darasa nini. So unajikuta unasoma Qurani sana, lakini kwa moyo wako unataka umalize Qurani. Sasa unaona ukienda hiyo nasema Qurani yetu ya saa 7 mtasoma page fulani mpaka page fulani.
Naam.
Ile asubuhi ukitoka wewe unasoma yako. Magharibi ukikuwa na watu wengine utasoma ingine.
Unasoma tena.
So si ya kwamba unaweza kuta hata kwa hiyo siku umesoma juzu 2. Yaani mwisho wa Ramadhani labda hata umemaliza hata juzu 60.
Juzuu.
Lakini hujafanya khitma ile yako yenyewe.
Umesoma
Unajua saa zingine sisi huwa mashaikh tunasema kwamba ni muhimu sana mtu atofautishe yeye kama shekhe na yeye mwenyewe. Ndio hizi kuna thawabu, lakini saa zingine mimi nataka kujisomea Qurani yangu na speed yangu na pace yangu kama mimi.
wewe kama Ali.
Sasa zingine ukikuwa busy ufanye hivi, bila shaka zote ziko na thawabu, lakini unajua kale ka kitu ndani ya moyo wako utafeel vibaya,
Sikuachieve hii.
sikuachieve.
Haifa.
Sikusema ya dunia.
Ngoja tutafika huko.
Ah, sawa dunia.
Ningesema kitu ambayo nimeachieve ilikuwa ikifika kujua dua mpya mpya hapa na pale, kusema naangalia hii dua hii inahusiana na nini, alafu unakuta kuna vitu ambavyo unaachana navyo, mfano labda kusikiza mziki. Wajua tena sisi ni binadamu, hapa na pale ushasikiza mziki nini na nini. Sasa kuna ile umejiwekea goal ya kwamba
Kusikiliza ama kusikia?
kusikiliza, sawa.
Na confirm, unajua kuna baadhi yetu
Difference ni gani?
kwa ukweli hatusikilizi muziki, tunasikia. Kwa sababu mimi saizi utanipata saa ngapi? Siko ubaya, utanipata saa ngapi nikisikiliza muziki?
Aha.
Ni ngumu sana.
Naam.
Lakini nikipanda matatu mpaka zingine tutahifadhi. Sasa kitu unafanya wewe akili yako na make sure uko busy, usisikilize, unasikia
Ndio.
Lakini usikilize.
hausikilizi.
Nice.
Kwa sababu kama saa zingine unapanda matatu wewe uko kwa akili yako labda uko kwa simu unafikiria, unafanya tasbih, unafanya tu kitu yenye ina akili yako iko mbali.
Kweli, kweli.
So inakuwa kama background music.
Lakini mtu mwenye uko kando yako unamsikia iko
Saa zingine
Amejua lyrics zote.
ameenda word by word amehifadhi, ambaye huyu si kusikiliza, huyu sasa anaimba.
Maana nikiangalia kuna nilikuwa sana nikipanda matatu, haswa siku hizi nikipanda matatu Kuna ile unasikia, kuna time inafika unasikia kama mziki inakuwa kero katika masikio yako.
Huwa ni kero kuanzia mwanzo.
Ni kero sana. Unajua kuna mtu kwake si kero.
Chali, unajua wewe kwako ni kero, kuna mtu mwenye bila matatu imenyamaza hauwezi.
Kuna mtu kwake si kero. Hawezi.
Mimi juzi nimepanda matatu, alhamdulillah, tumeingia, nimeketi mbele, hizi matatu kubwa kama hizi za Latema.
Hey.
Sasa nimeingia, mimi nimesema alhamdulillah niko kiti cha mbele. Kwa sababu yuko nyuma ukiketi saa zingine unajua tu vile wanabanana na watu hivi ukizubaa udhu nini anyway.
Ndio.
Sasa nimeketi mbele nikasema alhamdulillah leo siku imeanza vizuri. Nimeketi tu kidogo, kumbe speaker iko hivi mbele ya uso wangu napiga na ni za kanisa.
Oh.
Anasema muziki ni muziki. Sasa lakini unajua ni tofauti sasa, ni za nitaje baina hizi za nyumbani sasa.
Na.
Sauti inapiga hivi napiga hivi. Sasa dere alikuwa yuko.
Ulishinda kuambia dere apunguze sauti.
Sasa kidogo mtu akapanda, nikaona hakuna mtu. Nikasonga nikapunguza sauti. Nikapunguza, unajua ukizima atarudisha hapo hapo, lakini ukipunguza half kuna chance asijue.
Yeah.
Tukaenda vizuri alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Haku notice.
Brain.
Maana tukiingia katika hizi matatu probably muziki ndio inakuwa iko juu.
Probability, yeah.
Kuna zingine ukiingia unahisi kabisa hii una amani, yani hakuna hata muziki unaoimba. Sasa kitu wanafanya kwa sababu kwa simu yangu nilidownload dua kama Abu Hamza Thumali, hizi nini dua Ahad, nini hadithi Kisaa. Sasa na make sure ima nikitoka nyumbani, nikifika kadri ninavyotoka nyumbani nikiingia kwa matatu, hiyo ndio kitu naeka. Na make sure nimesikiza. Sasa inanipa ule uzoefu wa kuwa sana zaidi karibu na kuwa na ile kusikiza dua kwa wingi zaidi, unajikuta mambo mengine yanazidi kuondoka yenyewe pole pole. Sasa unajikuta hata ikiwa umeiweka, hata kama ni mziki umenini umeiweka, maana unajua katika majumba ndo kama hivyo, umeiweka unakuta dakika ushaitoa, kwa sababu ni kitu unasikia inakupea,
You're very uncomfortable, yeah.
Kitu moja watu hawarealize unfortunately, muziki ni aina fulani ya addiction
haikupei sana.
Na mimi nishai kujaribu na tushai kuwa na vijana wengi tukifanya kazi nao, wanasema tukiwa mentor ama nini. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni best month kabisa ya kuacha muziki.
Kweli.
Cause kila mtu asikilizi, kuna chance yako. Sasa unaona mwezi mzima, alafu uongeze kama ni mtu wa kufunga hizo siku 6 7 hivi
Ndio.
Sita.
ukishikanisha, si watu wanafunga na sio wajibu.
Ndio. Ndio.
So anasema tunajua zingine tunaingiza vitu ni mustahabu kwa dini, tunalazimisha watu, unakuaje ufungi siku 6 7 nini?
No, no, no.
Kila mtu na thawabu zake tofauti tofauti. Sasa unaona unaweza kwenda hadi 40 days bila kusikiliza muziki. Matatu tuachana, unajua tuko nchi yenye matatu si zetu. Unaweza ukitaka jinunulie matatu yako panda.
Nunua tu gari yako.
Sasa kitu inakuwa mwili, kwa ukweli mwili yako inaanza ni kama kudetox, kama mtu wa sigara, kama mtu wa kahawa, baadhi ya vitu mwili yako inaanza kuitoa hiyo muziki kwa mwili yako.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Unaona, kwa brain, kwa nini, kwa nini. Ramadhani ikiisha, jaribu kusikiliza muziki, utaona inakuwa nzito.
Inakuwa kero, inakuwa kero.
Inakuwa nzito, si kawaida vile ulikuwa unafurahia, unaanza ni kidogo tu ukisikiliza unasikia uzito.
Kweli, kweli.
Hiyo ni alama ya kwamba mwili yako imeanza imekuambia kwamba hii kitu si mzuri na mimi. Lakini unajua hizi vitu mbaya zenye watu wanatumia, wanasema mtu si kesho aseme shekhe hapo anasema miraa ni mbaya, miraa ni mbaya. Sijui mogog sama nini nini, hizo vitu hazina taste mzuri.
Jaba.
Okay, sijui lakini na assume.
Ndio.
Una sio mtu lakini wenyewe ndo wanajua ni
Na assume ni kali.
Ndio.
kali.
Sasa unajua vitu vingi sana mbaya ni kali isipokuwa kitu moja, kahawa.
Naam. Unajua kitu ambacho umezoea kutumia hata ukiona milioni sasa ni kawaida ya.
For sure kahawa si mbaya.
Sawa, si mbaya. Sasa unaona, sasa mwili inafanya nini? Ina repel.
Yeah, detox, yeah.
Ina detox during the Ramadhan alafu ina repel. Sasa wewe ukiweza kuendelea tu na hiyo speed tu after Ramadhan, hata kama utasikiliza Qurani wala dua, usisikilize mziki. Utaona yani for the longest period utaweza kwenda bila mziki.
Kweli. Kweli. Naam, na tumefahamu zetu ni zipi ambazo labda tumeweza kujitahidi.
By the way, hujasema ni dua gani?
Mariam hajasema.
Subiri, subiri.
Yeah.
Ni dua gani ulikuwa unapenda sana Ramadhani iliyopita? Ile dua yenye ukisikia tu unaingia kwa zone.
Jawshan Kabir.
Jawshan Kabir?
That is my favorite.
Nani mwenyewe ukisoma ama kuna yenye una play?
Kuplay. And then nikiangalia reciters kuna huyu,
Ya nani? Halwaji.
hapana, si Abadhar.
Yeah, Alhalwaji ni nzuri.
Si Abadhar.
Acha tuone, ndio nataka nishangae.
Kuna huyu Musavi something Mustafa, exactly.
Ule Musawi, Mustafa Musawi.
Yeah. I really feel inakuleta pale karibu kwa scenario, and then you have a good sheikhs, mashallah, during Laylatul Qadr wakirecite mashaihdi
Imetulia.
Wakirecite
mashughuli, mashallah, I can recommend Sheikh Ali Samoja, mashallah,
na mashehe wengine.
Mashallah.
you feel like this is
Mimi
Tunasema
Laylatul
siku make
tutazipost.
Qadr.
Laylatul Qadr kuja msikitini, lakini niko na YouTube and it was live and it's one of the best things ever.
InshaAllah, mashallah, mashallah. Sasa Mariam, tueleze.
Mimi last Ramadhan ilikuwa ngumu. Yeah, but alhamdulillah.
Mashallah, mashallah.
Mashallah.
Ilikuwa ngumu but I nilijaribu. I tried.
Ulitoboa.
Nilitoboa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, hiyo ndo muhimu.
Sasa mwaka huu unaamua isikuwe ngumu.
Kaende kaende.
Inshallah.
Lakini unajua sisi tunapanga, Allah ndo anapanga zaidi.
Ndio. La msingi ni ile tunaomba kheri, Ramadhani iwe na nuru yake.
Yeah.
Na tunavyojua matayarisho ndo kama haya, lakini hapo nyuma kama ilivyosemekana kuna Rajab, Shaaban halafu ndo Ramadhani.
Shaban ya kujiprepare.
Sasa katika hii miezi miwili, je, tulijiandaa?
Hatujajibu swali ya pili kwanza. Tumesema hiyo ni ya akhira.
Hiyo ni ya kwanza. Ya akhira.
Ya dunia. Ya dunia nini ndio ulikuwa unatarajia Ramadhani iliyopita, lakini
Ya dunia. Kwa kweli hapa mimi nilikuwa natarajia hii Ramadhani itakuwa nimepata
Mtu.
nadhani tunaongelea Ramadhani iliyopita.
nilikuwa ndio nilikuwa na
So ya iliyopita ulipita, na ya huu pia ni kama
Ilipita na hii pia
ilipita na
unakupita.
imepita.
pia hii nayo pia imenipita kwa sababu ilikuwa miongoni mwa dua, malengo yangu ama dua zangu ambazo nilikuwa nikiomba kwamba Allah anijalie nipate mume mwema, lakini kama wanavyokuambia kwamba kila kitu kina wakati wake, Mungu naye anapanga yake.
Usijali. Malengo yako. Usijali. Bado kuna Lailatul Qadr. Kuna Lailatul Qadr tutazidi kutia dua.
Naam. Amin, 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 amin.
Na huu ni mwezi mtukufu, tutazidi kutia dua. Mimi last year nilikuwa it was hard for me. Sikuwa najua kama nitafunga by the way.
Ulikuwa bed rest.
Hapana, tulikuwa wengi.
Pole
Lakini alhamdulillah nilimanage, nilifunga most of the days.
Mashallah, mashallah. Allah alikupa hidayah.
Na deni nikamaliza.
Alhamdulillah.
Kitu moja mi nasema, Mungu atusamehe.
Naam.
Wanasema hatujaji watu based on gender, but wanasema hii ni statistic.
Naam.
Nasema statistic ya macho, si ya kama tulienda tukachora hivi tukaona kwamba 1 2 3 4 5. Akina mama saa zingine siku hizi, kitambo unakuta akina mama wa kitambo walikuwa wanajilazimisha na saumu hata kama ni wagonjwa, ujauzito, kunyonyesha, kwa hadi enye akienda kwa shekhe, shekhe anaweza kuambia hii saumu yako ni haramu, kwa sababu wewe hali yako, ugonjwa wako haikubali ufunge, unajihatarisha wewe.
Kweli. Naam, naam. Kweli.
Yeah.
Labda kama ni ujauzito, unahatarisha ujauzito wako, kama labda wewe ni mzee uko na diabetes nini, walikuwa wanajilazimisha.
Naam.
Alafu tuko na hii new generation, mafua kidogo afungi, nini kidogo
We. Yeah, food.
Ulcers, vidonda vya tumbo.
afungi. Vitu ni visababu vya kosa kufunga ni vingi, na hawalazimishi watoto wao kufunga.
But hiyo venye tumeingia hapo, acha niulize swali. Mtu kama ananyonyesha, unaweza funga na unaweza usifunge. Depending, hebu tu explain hiyo juu kuna very many narratives huku nje zenye kila mtu ako na narrative yake.
Tunaongelea kunyonyesha ama tunaongelea
Wachana na ujauzito, kunyonyesha.
Kunyonyesha mtoto.
si unafunga? Sasa unajua wanasema kuna vitu viwili tofauti.
Naam.
Zile wewe ukifunga, yes, na unanyonyesha, mtoto hana shida ya maziwa, maziwa itapatikana ya kutosha, si ndio?
Yes. Yeah.
Lakini mtoto itamdhuru. Samani, kuna design mbili. Design ya kwanza, zile wewe ukinyonyesha, hata kama mtoto atapata maziwa ya kutosha na atakuwa salama, labda ni mtoto mwenye anachanganya sasa chakula na maziwa nini, mtoto yuko salama, hana shida, ndio. Lakini wewe unakuwa dhaifu sana, unaweza kufika katikati ya siku ni kama unataka kuzimia.
Naam.
Unaona, si wanaume tuelewi hizi vitu, lakini akina mama wanatuelezea, inaeleweka. Unaona hapa hivi unaingia katika kwa sababu ukiingia ukizimia hauna saumu, ukijiingiza kujihatarisha hivyo hauna saumu. Unaona, so inabidi ufanye nini wewe? Inabidi usifunge saumu. Unaona, alafu ingine wewe haikudhuru, lakini ukikosa maziwa, unajua kuna watoto wengine ni wachanga sana, ama kwanza watoto wenye saa zingine unakuta mtoto amezaliwa miezi 7 ama ni
Yeah, watoto.
Naam.
mapacha ama nini, wewe ukifunga maziwa inakuwa kidogo.
Sasa ikuwa kidogo na mtoto hawezi kutumia dawa chakula kingine, hawezi kutumia formula, hawezi kufanyiwa ile maneno na shosho yake, hawezi labda kufanyiwa vitu zingine. So inabidi wewe umnyonyeshe, na ukikosa na ukifunga saumu itakuwa inamwathiri vibaya, kwa sababu labda ni mmoja ama ni mapacha, sasa maziwa itoshi. Sasa unakuta mtoto ni mdogo, saa zingine unakuta wewe anazaliwa na kilo 1, kilo 1.5.
Ndio.
Sasa inabidi mtoto apatiwe maziwa sana, kwa sababu inamhatarisha maisha yake kabisa. Sasa kama hawa sasa pia inaingia katika hiyo kategori nyingine. Sasa na kila moja iko na fatwa yake. Moja iko na inabidi kwa kila siku yenye utakosa kufunga ulipize tu. Kuna zingine utalipiza na bado utoe ubwabwa wa chakula.
Sawa, hiyo ni hiyo. And then sasa for example, mimi nanyonyesha ndio, lakini mchana mzima niko kazi. I only get to kuwa na mtoto wangu hiyo very early in the morning na jioni kabisa. Si ni hapa katikati mtu anaweza funga?
Ndio nimesema kina mama wa kitambo walikuwa hata kama atenda shamba na anyonyeshe mtoto during hiyo masaa bado atafunga. Lakini huku kwingine mtu unaona si ya kwamba amenyonyesha kwa katika hizo masaa ama nini, unakuta saa zingine ana nisema aje, sijui ni sisi wazazi vile tumelea hiyo generation nyingine ama ni nini, kidogo ni kama watu wanaona kukosa kufunga ni kitu tu cha kawaida, nitalipiza, nitalipa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Generation.
Lakini kuna tofauti kabisa kabisa. Sile wewe unafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, vile wewe unafanya nini katika kizungu unasema striving. Wewe unajipush, yes?
Thriving.
Unajipush, unaona kwamba thawabu yake ni tofauti sana mtu mwenye tu amerelax na amefunga. Unaona? So tusibebe saumu ya Ramadhani hivi kidogo usahali sahali hivi ati tutafunga tu baadaye, sijui ni saumu tu kukaa njani.
Kweli.
Wewe hujui nini athari yake yenye Mwenyezi Mungu amekuwekea katika maisha yako. So ni muhimu sana kama wewe mwenyewe unajua, na hakuna mtu atakulazimisha. Sisi sio watu wawili, ni daktari mwenye ndo anaweza kuambia kweli uwezani, na siku hizi madaktari pia kidogo wamekuwa very soft, lakini anyway, I'm not a doctor.
Kweli. Kweli.
Na wewe mwenyewe daktari.
Kwa unajua pia, unajua baadhi ya madaktari, unajua si Waislamu, unaenda kwa daktari na sasa inakudhuru. Yeye hataamini saumu kabisa kabisa. Yeye mwenyewe anasema kusaumu ni mbaya. While sisi tumefunga, mimi najua watu yuko na miaka 90 na anafunga.
Na anafunga ya.
Kweli.
Yuko tu salama. Mwingine anakula, nani amesema kukula tu ndo ni faida?
Kweli.
Anyway, so daktari specialist anaweza kuambia hapana, wewe katika hii mwenye kuna nia nzuri, anaelewa dini yetu nini nini, akwambia usifunge, wewe utakuwa katika shida ukifunga. Pili, mwili yako pia yenyewe inaongea. Si ya kwamba pia uko mvivu unajipush push, lakini ukiona imefika mahali uwezekani, inaeleweka.
Sawa sawa, Sheikh. I guess tumeenda off topic kidogo.
Maana kidogo nilikuwa nije niseme hii inataka mada yake kiukamilifu inshallah kuja kuangazia masuala haya.
Like kwa sababu tutatafuta siku maalum to discuss issue na wazazi na wanawake wajawazito.
Ndio. Ndio.
Iko na a lot of controversials huku nje. Unakuta mtu anakosa kufunga while anaweza funga mtu.
Ni wengi sana.
Yeah, so we need a lot of information on that.
Mimi nakumbuka nilikuwa niko mahali. Unajua si maji.
Hii story iweke tuje
Ali, hold that story.
Ni Ramadhani
tuiseme.
Hold that story.
bwana.
Tutakuja tuiseme baadaye.
Hold that story.
Inshallah.
We are going for a very very short break, alafu tutarudi. Mpenzi mtazamaji, najua tumeenda off topic kidogo tu, samahani kwa hilo, lakini tunaenda kwa a very short break. Tukirudi tutaendelea zaidi.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu tena katika kipindi chako cha Iftar and Chill. Leo tunazungumzia Ramadhan preparation. Tumezungumzia Ramadhan ya last year, nini tumeachieve, nini hatuja achieve. Now, kwa hii segment nataka tuzungumzie Ramadhani ya hii mwaka tumejipanga aje, tumepanga nini. But before tuende break, Shali alikuwa anatupigia story. Back to you.
Nisikudanganye, sikumbuki.
Ameisahau.
Very short memory. So for this Ramadhan, kila mtu ako na plans zake, kila mtu amejipanga kivyake. Maybe mimi nianze. First, hii Ramadhan nataka nijaribu sana. Ramadhan last year sikuweza, but hii Ramadhan I want to try as much as I can nifanye qiyamul layl. Yeah, kama ndapiga tahajjud.
Qiyamul layl inamaanisha nini? Unajua baadhi yetu ni wakusilimu juzi. Tahajjud inamaanisha nini?
Swala za usiku.
Ni oh, swala za usiku. Unajua qiyamul layl, wanasema siendi out of topic, just explaining the different.
Cleaning.
Yes. Kuna salatu layl, kuna qiyamul layl na kuna tahajjud. Qiyamul layl inamaanisha kuamka usiku kufanya ibada. Ukisoma Qurani ni qiyamul layl. Ukiswali qiyamul layl. As long as umeamka Na ni usiku. Yes, kwa Mtume katika Suratul Muzammil anaambiwa nini?
Ya ayyuhal muzammil.
Ehe.
Qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir.
Kuna
Ni aya gani unatafuta?
wajua kama Sheikh, ngoja
Qumi laila illa qalila.
Laila illa qalila
kalila
Lakini tumepata kusoma kila aya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni thawabu kubwa sana.
nisfahu aw inqus minhu qalila.
Tumepata thawabu ngapi?
nyingi tu.
Nyingi tu. Wenyewe wanajaribu kuhesabu ni aya ngapi tumesoma.
Lakini sasa Shari, unaona to make it easier watu tumezoea tu kuita kiambo laili kwa sababu kuna mimi nitaamka ni swali, kuna wewe utaamka usome Qur'an, kuna mtu tu ataamka afanye adhkar zake
So hiyo ni qiyamul layl. Uamke hata tu uamke tu hata uandike tu hesabu madhambi zako.
na tahajjud.
Mwenyezi Mungu, mwaka huu ukianza nilianza na kudanganya watu ya kwamba nda achieve my goals.
Mbona una shout?
Mungu nisamehe.
Mbona una shout?
Mungu nikaambia watu ndaanza diet, Mungu nisamehe. Na list kubwa tu sana vitu zenye umekuwa ukida. Like unajaribu wanasema ni vizuri sana unafanya istighfar nini? Unakumbuka kitu ulifanya ndio have your feeling ya regret na nini na nini. Inshallah Mwenyezi Mungu atakusamehe. Tahajjud pia niyo kuweka juhudi, kwa sababu bila shaka hiyo kazi inahitaji juhudi. Kwanza watu wa kitambo, unajua sisi tutaamka, ina depend unaishi Athi River ama unaishi Kiambu na ni season gani. Unajua watu wa Athi River maji ya moto hata iko usiku. Bora tu ni ya mfereji, hata uhitaji instant. Ni vumbi tu though. Saumu yao lakini ni kali. Watu wa Kiambu wakiamka salatul layl na tahajjud, maji baridi.
Watu wa Kiambu
Lakini hapo
na hujafika Limuru bado.
unajua unaweza kutawadha na ice. Unapitisha pitisha hivi. Anyway, sasa unaona inaingiza, alafu tuko na salatul layl. Ni vizuri mtu ajue akisema qiyamul layl anamaanisha ipi, kwa sababu unajua saa zingine si kwa ubaya salatul layl ni muhimu sana, lakini wewe fanya kitu yenye itakuwa ni itakusaidia kuendelea. Kuna mwingine anasema mimi siwezi kuswala mingi, siwezi nazo, kama Haifa tuseme, yeye anasema mimi naamka saa 10 hiyo na play nini dua, anataka kwa giza, hata hataki kufungua macho.
Nasoma Qur'an.
Kweli, na saa zingine inashika, unajua kwake inashikisha, unajua kwetu no, it makes sense, unaona mtu atarudi kulala. Yeye yuko tu sawa, ataamka aeke hadithul kisa yake, aketi tu relax hapo.
Eke dua yake.
Alafu ikifika masaa kidogo kisongo aswali raka mbili tatu hivi, asome Qur'an kidogo, ama
Sasa sawa.
yuko sawa.
Alhamdulillah.
So salatul layl na qiyamul layl na tahajjud, inshallah Mwenyezi Mungu atupatie sote tawfik.
InshaAllah atupo.
Amin, amin, amin.
Hiyo ni moja.
Na
Ingine social media consumption kidogo tu nataka kupunguza.
mashallah, mashallah, mashallah.
Yes.
Unataka kusema hivi, the excuse of using social media during the holy month of Ramadhan is to try and cook new things. Hebu sikia, while your man only wants the same thing he's been eating since he was in his mom's house. So hakuna point ya kuangalia vitu vipya wala utapika vitu the same.
Unaenda kuangalia recipe ya kupika bajia online, alafu unapika viazi karai.
Na alafu mtu atakuuliza, yaani hizo siku zote ona tu Ramadhani ndio si wa kupika bajia, si ndio?
Wote.
Uamui tu unasema
Haifa, wachana na hiyo story.
Anasema
Hebu tuambie.
Hiyo mimi Ramadhani hii zaidi yangu ni kujitahidi sana. Yaani unajua ni mambo mengi yenye mtu uko nao kwa akili ni unataka kuachieve.
lakini utaki
Tuambie tu
Lakini
kusema, alafu
moja.
Ramadhani
kesho wanasema the whole Kenyan community wakuwa hapo basi, lakini da Haifa ulisema mwaka huu Ramadhan utawacha ile kitu ama utavaa kitu fulani.
Unajikuta ikifika ile niliyofanya
Wanasema the whole Kenya is your accountability partner.
bana. Sasa lakini ni ile tu kuomba kuwa zaidi na ukaribu na Mwenyezi Mungu. Ndio naamini katika Ramadhani hii iliyopita imenifanya nimeachieve kuwa na ile ukaribu pia na Mwenyezi Mungu. Lakini nataka kuna ile unataka kuwa karibu zaidi, kujitahidi kama vile kuamka tahajjud, kujitahidi pia na hiyo. Hata kama unajua maybe unakwambia unaweza usiamke maybe mwezi yote, lakini ukajitahidi hata kama kwa wiki unajiwekea kama ratiba. Kwa wiki nafaa kuamka hata mara mbili.
Hata mara mbili ama mara tatu.
Sasa itakuja na kuja inajenga nini? Mazoea, ile mazoea.
Unajenga mazoea.
Kingine ni kingine ni kuzidi kuwa karibu na kuisoma Qur'an sana.
Pole pole unazoea. Quran.
Yaani kuna ile mara inafika mahali unalegea, unaacha, na ukiacha inakuacha.
Unaacha
Ushaikuwa na unasoma Qurani, Bismillahir Rahmanir Rahim, idha jaa nasrullahi wal fath idha kidogo unajikuta umemaliza page mzima na hauna sauti.
Ni kama saa zingine unaona kama vile kwa swala. I think one of the things yenye nataka kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujitahidi kujua sura zingine, kuhifadhi zaidi sura zingine. Inapofika wakati wa kufanya ibada, unakuwa na a new thing yenye ina keep intact pale, unajua kabisa mimi nasoma hii, kwa sababu unahofia ile utakosea, so una ile kwa ina boost pia ile concentration ya ile kwamba mimi nataka kujitahidi kujua sura zingine, sura zingine. Si kila siku nasoma Suratul Ikhlas, kila siku nasoma Suratul Nas, hapa na hapa, Nas Falak, Nas Falak, aha, Nas Falak.
Nazo.
Hakuna hata siku utasema nasoma Suratul Quraish ama nasoma Suratul Adiyat. Hapana, yani unakuta hata siku ukiamua kusoma hiyo sura uko hapa kweli nasoma hivi. Sasa mimi nishaikuwa kwa hiyo scenario na najishuku.
Kuna sura zingine huwa za kwanza za juzu ya 30. Sijui ni kama ziko na bridge ama uko na nini. Unaweza kuanza sura fupi lakini unasoma unaona iishi. Na hujui wapi ndio ulihama hii sura ukaenda sura nyingine.
Yes.
Ukiangalia kama Suratul Duha
Naba iko na hiyo, Naba iko na hiyo, unajikuta sura ingine kabisa.
Suratul Naba kabisa imewahi niapenia.
na saa zingine pia Suratul Duha inaweza kufanya hapa inafaa kuwa hivi ama nafaa kuunganisha na hii.
Kuna hii sura ya Baina.
Na pia
Sura Baina huwa nikikuwa mtoto ilikuwa inanichanganya sana. Najikuta sura siimalizi. Kumbe kuna aya moja, kuna kalima mbili zinafanana hapa na hapa. So naingia kwa loop. Narudia tu hapo. Lakini najiuliza hii kwa nini ishi? Najirudia tu hapo. Alafu Kafirun huwa inafanya mtu ashuku sana.
na Suratul Rahman
Rahman fabi alai rabbikum tukadhiban.
Pia nini pia Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr.
na Muzammil. Lailatul Qadr.
Mtu wengine wakisoma wanasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, so anasahau kuna
Ah, kasra.
na ile ingine inafuata ni fatha.
Oh.
Sasa inakuwa inachanganya mpaka mtu angalie hii ni Lailatul ama ni Laila.
Ndio kwa maana nadhani watu wengine wana prefer tu hata tu tusome hizi kul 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 tukisomeaga.
Sasa vitu ambavyo vinafaa
No, that's a very good trick. Unajua kitu moja watu wa realize, sasa leo wanasema our brain, when you learn new things, yes, our brain ina rewire.
ndio
So unaona, so hizi vitu si kwamba hujui, lakini kwa sababu hauna umeziwacha kuzisoma au tumii kwa swala fanya. Sasa ndo unaona hiyo design ya kuhifadhi sura mpya, si ya kwamba tusijidanganya hatuhifadhi sura mpya, ni kuihuisha tu.
Tunazijua ni
Umehifadhi lakini kwa hujaisoma muda mrefu sana, unajikuta unashaka
Mrefu, yeah.
harufi
nini, unaweza kuchanganya aya mbili. So hiyo inakufanya pia concentration yako katika swali inakuwa, na pia unatengeza uhusiano tofauti na aya tofauti za Qur'an.
ndio kweli. Kwa lingine ni kwamba ni
Mashaallah.
Imenikumbusha kuna siku unajua si tulikuwa tumezoeshwa nyumbani tunaswali jamaa.
kujua maana. No.
Tunaswali swalatu dhuhuri. Ilikuwa ni dhuhuri ama ni magharibi?
No.
Tell me why last born wetu anaanza kusomea Suratul Yasin.
Amehifadhi?
Amehifadhi. Magharibi anasomea Suratul Yasin. Juu amehifadhi na ameenda madrasa akasoma, ustadha akamwambia ako sawa.
Na unajua kitu moja watu wajui, unajua madhehebu za Kiislamu ni tofauti.
Ndio.
Kuna madhehebu zinasema wewe unaweza kukata tu sura katika swala mahali popote.
Ndio, ndio, ndio.
Uanze bismi alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Allahu akbar. Madhehebu zingine zinasema hapana, mahali popote hakuna shida, mahali penye utaanzie, bora
Tanzia. Bora umalize.
Bora umalizie.
umalize. Sasa sisi unajua madhehebu yetu ni ya kumaliza. Mashaallah.
So lingine
Madhe anaendeleaje baada hiyo swala?
Ako tu sawa.
so cha mwisho.
Lakini kuna unaona ilikuwa ni Ramadhan. Sijui ni last time ni last year but one. Nilikuwa na swali tarawih. Kuna imamu mwingine alikuwa anasoma tu sura yoyote ile atasoma. Umetafuta the last 4 ama 5 ayas za mwisho amalizie. Anajiuliza,
So
Labda yuko na wazee ama mwenyewe ni mzee na magoti.
yeye, sisi tunaswali kama ni tarawih, kuna wale watu wanasoma juzu nzima, lakini sasa majengo tuko na msikiti ya wazee huko kuna somo tu hizi sura fupi fupi.
Lakini kuna mtu aliuliza, je, nyi mashia mnaswali tarawih ama mswali?
Hatuswali.
Tuzikusema hatuswali.
Kila mtu anaswali kwake.
Yani nyumbani sawa iko,
Iko.
Ehe.
lakini hatuswali kwa jamaa.
Kwa jamaa.
Aha. Sasa sisi tuswali tu kwa jamaa.
Sisi tunaswali
Lakini tunaswali, sio mtu aweze kusema mashia waswali Tarawih.
Tarawih.
Kwa sababu ni hizi swala za sunna, mashallah, si tukiwatolea swala za sunna zote zenye sisi tunaswali watavunjika mgongo.
Ni nyingi sana. Ni nyingi sana.
Zile za raka 100.
Ni nyingi sana.
Ai.
Sawa sawa, Sheikh.
Nikimalizia hiyo point yangu ya mwisho. Nyingine ni kwamba nilikuwa nina nia ya kujua chenye nasoma katika swala. Tafsiri yake, maana yake, ama kwa Kiswahili tuseme, nijue kwamba maana nilikuja nikawa nasoma idha jaa, ama unakuta unaangalia Suratul Qadr. Sasa ukisoma sema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sasa una internalize kile kitu ambacho umekisoma.
Umesoma.
Hii aya inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Sasa unajikuta unakuwa pia na ile, unakuwa na ule ukaribu na Mwenyezi Mungu. Yaani ni kama unaongea.
Niseme kitu watu wasinielewe vibaya.
Unaelewa.
Saa zingine katika neema za Mwenyezi Mungu sisi hatujui Kiarabu.
Naam.
Okay, sisi tunajua, wengi wetu huku Afrika sikia hatujui Kiarabu.
Mimi sijui maana.
Sasa unaona kwetu hiyo jani kutoka kukosa kujua kwenda kujua, it's an interesting one. Na bado katika swala, kwa sababu ni lugha nyingine ujui, kila siku unajifundisha kalima mpya ukisonga.
Naam.
Lakini unajua Mwarabu mwenzetu, yani kama tu anasema Mungu sijui nini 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 nini, ni kama wanasema si wa Kikuyu, kuna si tukienda family gathering utasikia mmoja anambia mmoja, sasa unasikia mmoja ati unajua kuhoya ni kuomba
Okay, ni kawaida.
Kuomba.
dua. Sasa unasikia mmoja anasema gai nini gai. Sasa unaona yeye anaimba kwa lugha yake, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa unaona Mwarabu yeye anasoma Qur'ani kwa lugha yake.
Kwa lugha yake
Kwa lugha yake
Sasa yeye unaweza kuta feeling yenye wewe utapata kupush hizi words,
ni tofauti.
ni tofauti.
unaweza kuta yako level yake iko juu sana. Yeye anaona tu ni lugha yenye anaongea mtaa, okay, si exactly wanaongea Sheng but still unaona athari yenye wewe unapata.
Direct la Mwenyezi Mungu.
Unajua zingine mtu anasema I wish ningekuwa nimezaliwa hizi nchi za
Kweli.
Oh.
Kiarabu ama nimezaliwa karibu nini nilikuwa niende. Wewe unaona hiyo heshima na hiyo mapenzi hiyo dini yenye uko nayo, unaweza kuta mtu mwenye anaishi yuko kando ya Kaaba hivi hana. Ni jirani ya Kaaba na hata labda hajai kwenda haji mara moja. Wako.
Wako ya.
Kweli kweli.
Nimeshakutana na baadhi ya watu unaweza kushtuka mpaka waseme ya Rabbi. He, mtume kweli alipata shida.
Alikipitia.
Hawa ndio ni watu. Astaghfirullah. So tushukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kuna hiyo.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sheikh,
InshaAllah tuambie upande wako Sheikh.
Swali lilikuwa nini?
huu mwaka umepangia nini?
Huu mwaka umeupangia ama Ramadhani hii umepangia nini?
Hii Ramadhani
Ya dunia ama akhera?
Zote ni sawa.
zote.
Ya dunia na akhera.
Ni sawa.
Nimekuwa na nia, ni njia natafuta.
Naam.
Ya hiyo darasa yangu ya tafsiri niweze kuikamilisha inshallah.
Uko na audience?
Inshallah.
Audience wako, siwezi kosa audience.
Anayo.
Unajua kama una audience hapa Mahditv tunaweza kupea space. Tuko na audience.
Audience wako sasa, unajua ni kujiandaa na kuiwekea time.
Naam.
Shida unajua watu ni tofauti. Mimi siku ile nikiweza kuallocate time for something naweza kwenda mwaka mzima bila kuichange. Lakini mpaka niweke hiyo time, yani niweze kuiallocate, hapo ndo wanapata shida.
Lazima ukuwe na
Naam.
Okay.
So naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka huu anipatie taufik.
Amin.
Amin.
Wanasema niko na darasa kadhaa, hata nishachukua notes, nimeandaa tayari baadhi ya vitu, sasa inahitaji tu taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah.
Mashallah. Amin, amin, amin,
Pia
Kwa dua zenu
amin.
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 inshallah.
Unaweza ongea na producer ukitoka akupe airtime.
Atanilipisha?
Ongea tu na yeye. Ongea na yeye vizuri. Unajua tuko na audience wanahitaji kusikiza hizi darsa mwezi wa
Ndio,
Inshallah,
Ramadhani.
ndio, ndio,
Yes.
inshallah.
ndio, ndio.
Kitu ingine ningependa sana lakini najua itakuwa ni ngumu sana.
Naam.
Mimi napenda wageni. Napenda
Mbona ikuwe ngumu?
ugumu ukosekane. Anyway, watu wako kazini huwezi kualika kila siku.
Kila siku hiyo ndio shida.
Sasa wewe ndio uweze kualika kila siku, lakini ukifanya pia kila Jumamosi, Jumamosi ama Jumapili, wageni ukosi.
In short, Haifa anajaribu kusema shehe ni alike.
Jamani.
Jumamosi tuko na darsa mahali, so hata si mwenyewe siko.
Jumapili pia ni siku.
Jumapili wamealikwa mahali. So unaona sasa ugumu vile sasa inabaki working days.
Haya, kwa umeona?
Working days hata mimi niko kazini.
Lakini wanakuambia penye nia pakosi njia.
Pana njia.
Na kuna wengine wanasema la malu biniyat, as long as niko na nia napata thawabu pia.
Itapatikana. Kweli. Kweli, kweli, kweli.
Alafu shehe, tushaongelea sisi. In general watu wanaweza prepare aje for Ramadhan? Like spiritually mtu anajiprepare aje?
You see, unajua watu ni tofauti katika Kama Waislamu madhehebu zetu saa zingine zinatuathiri spiritually.
But sasa tuongelea tu the general Muslim.
Yes, ndo Nasema kama madhehebu zingine unakuta kwa sababu wanaharamisha vitu zingine, unakuta spiritually pia ni wako wakavu sana.
Kama Muislamu.
Yani mtu hata akikuwa karibu naye haifeel ile feeling ya sheikh, nimeenda kwa sheikh nikafeel.
Ndiyo.
Unaona, unasema ukiona baadhi ya mashekhe hapo hivyo ukae nao vile wako na nuru, wako na nini, vile wanakuvutia mpaka unajiuliza huyu ni shekhe, kama angekuwa mtume, angekuwa sahabi, angekuwa imam, ingekuwaje? Unaona kuna watu wako na hiyo spiritual pulling inavuta watu.
Kweli.
Wanaifeel, ukiangalia picha yake unaifeel. Unaona?
Kama unaona ukiangalia video za Sayyid, nasema hapa Kenya, ukiangalia video za Sayyid Darus,
Ala Imam Khomeini, oh, unaona anakuvutia.
Mashallah, mashallah, mashallah.
mashallah, watu wanazipenda. Wewe unaiona hapa, ukiangalia kwa status yako watu kama 5 10 hivi wamepost, iko na reposts nyingi kuisikiza, unapata hiyo
Unapata ile moyo wa kukaa kuisikiza.
Kuna hiyo.
motivation.
Sasa kitu muhimu sana kabisa yenye tunatakana tujiandae. Unaona mwezi mtukufu wa Rajab na Shaaban na Ramadhan, kuna mwezi wa kutoa uchafu, kuna mwezi wa kujiandaa nini, kujipatia akhlaki vitu njema sasa. Alafu mwezi wa tatu yenye Ramadhan sasa ndio ni mwezi wa kuchuma, kwa sababu ni kama nini, wewe unalima Rajab,
Rajab, unapalilia Shaaban, Ramadhani,
unapalilia Shaaban, Ramadhan unavuna.
Ndiyo.
alhamdulillah.
Unaona?
Ndiyo.
Lakini si kila mtu anapata hiyo taufiki.
Kweli.
Unajua Rajab ilikuwa ni siku za New Year.
Ehe.
Sasa saa zingine sisi wanasema ukabila na utamaduni saa zingine na kama sisi hatuko mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa inatufunika. Na ikitufunika, unaona tukienda huko nyumbani, tukienda huko nini nini kidogo ushago, unaona baadhi ya vitu vya kiimani vinapungua.
Ushago.
Sio wote, watu ni tofauti. Mwingine akitoka Nairobi anasema Nairobi ni ardhi ya madhambi.
Ndiyo.
Madhambi ya.
Naona vitu vya kushangaa.
Afika nyumbani anahisi
Aina nguo za Kiswahili zenye zijai kukanyaga Nairobi ziko Nairobi siku hizi. Lakini mimi nikirudi ushago
Iko sawa.
no.
imani iko sawa.
No.
Na mwingine hapana, kirudi ushago kuna utamaduni zao zenye labda hata baadhi yake ukienda kwa baadhi ya mashekha atakwambia ni shirki. Lakini wewe uko
Ama wengine unapata pengine huko ushago yeye peke yake ndio Muislamu.
hiyo pia iko. So unakuta kuna hiyo athari. So mwaka huu tulianza hivyo.
Ndiyo.
Lakini Mungu ni mkubwa.
Alhamdulillah.
Unaona?
Tulianza na
So kitu ingine unaona kama saizi ni kama wewe unaona marathon. Marathon ni 45 kilometers, si ndio? Kama siko 42 kilometers.
42.
Kuna half marathon, full marathon. Hawa watu wenye wanaenda marathon huwa wanaanza training 3 months, 4 months, 6 months, 1 year before.
Na kuna wenye tu wako training consistent.
Hiyo ni maisha ngumu inaitwa.
Ni pesa chef, watu wanatafuta pesa.
Sasa kuna hao wa pesa, lakini sasa hiyo ndio ni income yake. Mimi naongelea watu wa kawaida. Unaona si kama shehe, Ramadhan kwetu ni mwezi wa biashara. Si kipesa na Mungu bila shaka.
Ni kama pia vile watoto wa shule.
Kwa watu wanatualika nini nini.
Watoto wa shule sana kwa na sports day. Sasa unasikia labda kuna marathon katika shule, wanaanza preparations.
Mtu tu ameamua tu, kuna wengine anajiandaa. Sasa kitu inatokezea nini? Wewe unajikuta kidogo unatakana ujiandae na 1 2. Okay, kama wewe ni saumu, okay. Saumu kama unaweza funga. Sasa tuko na wiki moja. Je, funga siku mbili tatu. Pili, jiandae na kusoma Qur'ani. Siku ya kwanza utakwama, utasumbuka kusoma Qur'ani, unataka kumaliza Qur'ani mzima, hujajiandaa, yani baka lugha yake inakuwa nzito kwa ulimi yako. Lakini kama umejizoelesha kusoma soma Qur'ani kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani, uko tayari. Hizi miezi ziko na madua. Unajua anasema 15th of Shaaban tumekesha baadhi yetu, ama tumefanya kiamu kidogo kidogo, kuna kule tumekuwa na amali. At least imetuandaa yani kidogo kutupatia perspective ya Laylatul Qadr. Wewe kama ni msuni ana mshia 15th of Shaaban umefanya ibada.
Ndio.
Kama hujafanya sasa utatuambia ni madhehebu gani? Kwa hiyo wote wanasema
No.
Nisfu Shaaban.
nisfu Shaaban, 15th of Shaaban.
Naam.
No.
Tumefanya ibada, tumesoma dua, tumeswali, tukafanya dhikri, tukafanya tauba, unaona. Kaa na tasbih yako karibu kidogo kabla Ramadhani ianze bwana.
Fanya istighfar.
Kidogo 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 ukiingia.
Na siku hizi tuko na zile digital pia, si lazima ukuwe na hii.
Nimejaribu zote lakini mimi nakwambia this one is better for different reasons.
You prefer this best. Yeah.
Unaona hiyo kama saizi mimi kama Muislamu, unaona hiyo ni kitu kadogo. Saizi mimi la sama Allah niseme napita. Nione mwanamke labda amevaa nguo weird, si ndio?
Naweza kujikuta nimeangalia kama binadamu, si ndio? Lakini mi nikikumbuka labda mi ni Muislamu, nafuata dini nini nini, kuna part nitasikia haya. Lakini huyo pia akiniangalia ataona tu labda mi ni dini yote, labda hata mi si Muislamu, si ndio? Lakini imagine wewe umeshikilia tasbih, unatembea barabarani, alafu mara unaona macho yako yanataka kusukuma hivi, alafu macho yako unajua kuna vitu ziko chini zinaendana na tasbih vile iko. Kidogo una notice, lakini unaona tasbih. Nakumbusha wewe.
Oh yeah.
Wapi hivi unatembea kama beside that car, huyo mtu wewe saizi umezubana, watu wote hao wenye unaona bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona.
Uko katika adhkar.
Lakini unajua mahali asaf cha kushangaza sisi tunaona haya watu, tuone haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Vitu tunafanya vya kushangaza kwa sababu Mwenyezi Mungu anaona.
Mtihani.
Sasa imagine wewe ukikumbuka uko na tasbih alafu mara umekondoa hivi macho barabarani ukiangalia lakini kuna baadhi ya Waislamu wavunja moyo. Anyway. So unapita na saa zingine mpaka unataka kumwambia ndugu yangu bana, unatembea dada yangu barabarani, unajaribu mtu amejisitiri uko vizuri, lakini unaona macho amekufuata hivi mpaka anasema astaghfirullah.
Umejistiri.
Yaani mtu anaweza kukosa haya na ni Muislamu. Yaani unaweza kuona mavazi labda ni Muislamu, lakini ni kama unaona vitu vinakuwa tabia. Ukizoea kuangalia automatic, labda hata mwenyewe tena hujui unaangalia, utakuta tu macho yamefuata. Unaona? So sasa uko na kitu kama tasbih, jitahidi ukumbuke tasbih na kuonyesha ni Muislamu. Wewe ni ambassador.
Ndio.
Uko na tabia ya kuonyesha labda umevaa jinsi yako, umevaa kajezi kako, umevaa tu nguo ya kawaida, lakini kama umeshika ka tasbih,
Kako, una safe.
unajikumbusha kumbusha na pia unajikumbusha watu pia wananiangalia. Mimi ni ambassador wa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Pili, hiki tunapunguza anxiety. Hebu angalia. Hebu angalia.
Pole pole tu.
Pole pole. Unaona? Hiyo ingine tu ta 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 ta. Haina hiyo hisia.
It's not giving.
Yaani kuna vile ukisema ukiwa na tasbih yako kupiga tu subhanallah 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 unasikia
Alafu haifa na nikifanya tasbih
Lakini I realized ukikuwa na hii hata ukiingia kwa matatu ikuwe na mziki hii yani ukishika tu hivi you even forget kama kuna mziki kwa hiyo matatu.
inaweza mkono wako inaendea mpaka inakupeleka akili yako inatoka hapo. So me I would recommend vijana watafute wako na tasbih tu wazoee.
You recommend this? Hii. Wengine wako nazo, kuna zingine ni kubwa zinafika huku.
Sasa hizo ni za kazi zingine. Hizo za Pro Max.
Tasbih Pro Max.
That's Champions League. Hii si za mtaa.
Ila alhamdulillah ni ile kumwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ndani ya huu mwezi.
Amin.
Huu ni mwezi wenye nuru, mwezi ambao sisi tutakuwa zaidi karibu na Mwenyezi Mungu, tutajua mawili matatu, kwa sababu kila mwezi unapokuja wewe mwenyewe unafaa kujiangalia kuna kitu gani labda nimeongeza.
Amin.
Kuna wale ambao mwezi unaisha na hakuna kitu wanaongeza, unaingia na hakuna kitu wanaongeza.
Yeah.
Labda kuna mtu yeye alikuwa na uraibu labda wa mihadarati and so on. Kuna mtu Allah alimjalia akaweza kuacha, na kuna mtu yeye ikifika jioni akishafungua ushamwona na sigara yake as always, ama ushamuona na ameenda kuchana, ndo fungua yake ya saumu.
Kuna mtu juzi nimemuona kuna mtu juzi nimemuona akisema akishukuru akisema alhamdulillah amemaliza mwaka mzima hajashikisha, hajatumia any mihadarati.
Mashallah,
Mashallah.
Alitia nia kuanzia nadhani kuanzia Ramadhani ya mwaka jana.
Mashallah.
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 Hizi ni vitu tunafaa tukuwe tunazicelebrate. Kwa hivyo pia mtazamaji wetu huku nje, how umejiprepare vipi kwa Ramadhani huu mwaka? Kila mtu hapa amesema preparations zake ni gani, expectations zake ni gani ndani ya hii Ramadhani yenye tuko nayo. Kwa hivyo pia wewe kama mtazamaji wetu ujue ni nini hiyo ambayo umejipanga nayo hii Ramadhani. Kuna mtu hii Ramadhani amejipanga ku try new recipes. Kuna mtu hii Ramadhani amejipanga insha Allah aweze kusoma Qur'ani nzima.
Kuna labda mwenye amepanga kupata mke hii Ramadhani, za kuwa hii Ramadhani itaisha, lakini apate mke,
Kuongeza
Sheikh anasema kuna wale wamepanga kuongeza insha Allah, na wale hawana waume Allah wajalie wapate waume wa kheri.
kuongeza. Amin, amin, amin.
Na nimeona cameraman ameitikia hiyo dua sana.
Na pia usikose pia kuandika katika YouTube channel yetu comment. Unajua yuko single yule, sasa inabidi inshallah sisi tunamuombea dua zaidi hii Ramadhani, basi itakapofika Ramadhani ijayo aweze kupata jiko, atualike iftari, tuje angalau tule viholoso, na pia
Atualike iftari. Amin.
violoso.
tumweke dua katika nyumba yake.
Amin.
Basi mpenzi mtazamaji, usikose pia kuka comment, utuelezee labda ni achievements gani ambazo unataka kuachieve ndani ya huu mwezi wa Ramadhani.
Na pia kama kuna topic ambayo unaona inakusumbua na ungetaka tuijadili, maswali, Hapo kwa comment section tuwekee YouTube, TikTok, Instagram, kila pahali.
Maswali.
Pia unaweza ukatupigia simu kwa nambari ambazo ziko chini ya screen hapa. Unaweza ukatu WhatsApp, unaweza ukatutumia message. Any form of communication, you can email us. We are here for you throughout this amazing month of Ramadhan.
Msikose pia kutumia message za Ramadhan Mubarak. Eh?
Watumie wapendao salamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Angaa watu wa nyumbani. Naam.
Naam, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, sisi kama Mahditv we are here for you. Tunakupenda sana na tunakupenda kwa ajili ya Allah. Kufikia hapo, sina budi la kuhitimisha awamu yetu hii ya leo ya kipindi chako kipendacho Iftar and Chill. Nimekuwa wako Mariam Abdulghani, tumekuwa na Sheikh Ali na Haifa Muhammad. Maasalam.
Fi amanillah.